Ziko familia leo zinaishi maisha magumu, zinaishi katika mateso. Wako watoto leo, wako vijana leo wanaishi maisha magumu, wanateseka kwa makosa ya wazazi wao walioyafanya huko nyuma. Ukisoma Isaya 59 mstari wa 2, maneno ya Mungu anasema, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, asisikie. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaomba Mungu hasikii kwa sababu kuna mahali hatujatengeneza. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu sana, na huwa nawaambia watumishi wengi, waombeeni watu ni muhimu, lakini wasaidieni watu wajue chanzo cha matatizo yao. Kuna watu ukiwasikiliza unakuta kabisa tatizo analokutana nalo kwenye maisha yake, chanzo chake ni kwamba alitoa mimba 6 miaka ya nyuma, inamgharimu sasa.